And it looks like we have two dictators side by side, William Ruto and one Yoweri Museveni. I'm fearing. Everybody now fears going across the border. I wouldn't want to go to Uganda now, lest Ruto follows me there to abduct me, the way Besigye was followed by Museveni's people. What will visitors coming to Kenya feel, remembering that Turkish refugees, people legitimately registered as refugees, were kidnapped, abducted, and forcibly taken back to Turkey against the non-refoulement principle?
Okay.
What is happening in Kenya, abduction of nationals and our own nationals and foreign nationals, is actually against
Salale, mambo yamezidi kuchemka zaidi na zaidi. Hii ni baada ya Martha Karua kuweza kusema maisha yake yamo hatarini. Kabla tuendelee, usisahau kusubscribe, like, utakuwa umenisaidia zaidi. Basi Martha Karua leo ameonekana kuweza kusema maisha yake yamo hatarini. Hii ni baada ya Kizza ambaye ni yule opposition wa upande wa Uganda kuweza kushikwa humu nchini Kenya juzi na kuweza kupelekwa moja kwa moja hadi Uganda ambapo ameweza kusema basi ni wazi nchi ya Kenya basi na nchi ya Uganda huenda kuna watu wawili ambao ni vichwa ambao wanaongoza, watu ambao ukicheza nao basi waweza poteza maisha. Ameweza kuongea hii akiweza kusema hata yeye ahofia anahofia maisha yake huenda yakawa hatarini zaidi na zaidi, kwa maana kama Kizza anaweza kuja nchini Kenya na baadaye kuweza kubebwa na watu wasiojulikana na baadaye kuweza kuwekelewa alikuwa na bunduki ambazo zinasemekana zilikuwa illegal ama bunduki ambazo hazikuwa zimerejistiwa, bunduki ambazo zinasemekana zingefanya madhara kwa nchi yetu. Basi ni wazi kana kwamba kuonyesha kwenye ndege, basi ndege ambazo aliweza kutumia ni ndege hazikuwa makini na kuweza kuingiza humu Kenya. Ameweza kumsuta Rais Ruto haswa na kuweza kuambia wananchi ni wakati wananchi waweze kuamka na waweze kuungana kuweza kumng'atua huyu kiongozi ambaye hana utu hata kidogo. Ni kiongozi ambaye anajijali yeye binafsi bila kuwajali wale wananchi ambao waliweza kumchagua. Martha Karua ameweza kuongea zaidi na zaidi na kuweza kusema upande wa Uganda basi kuna Museveni ambaye pia ameweza kuwahangaisha wananchi haswa zaidi na zaidi, ambapo ilijionyesha wazi kwa kisa cha Kizza ambaye inasemekana ameweza kupigwa na kuweza kuwa tortured vibaya zaidi kwa kupinga serikali basi ya Uganda. Basi imejionyesha wazi kana kwamba pia humu nchini Kenya, ambapo ukikumbuka hivi juzi kulikuwa na maandamano ambayo ilikuwa ya wanajaizi, ambapo wengi waliweza kupoteza mioyo yao kwa maandamano yale ya kupinga serikali kwa ushuru wa hali ya juu, maisha kuwa juu zaidi. Basi ameweza kusema ni kisa ambacho pia kimejionyesha humu Kenya, ambapo Rais Ruto ni mtu ambaye hana utu kabisa kabisa, na pia ahofia zaidi na zaidi kwa wazazi ambao ama kwa vizazi ambao wataweza kukuja humu, wataweza kukuja basi watajipata hali mbaya, haswa sisi wenyeji tumo, hali yetu ni mbaya zaidi. Basi ameweza kumsuta pia Rais Ruto hivi jana ameweza kufunga ndani, ambapo ilijionyesha wazi Rais Ruto ni mtu ambaye ni mtaperi zaidi na zaidi, na anapiga projects zake na wataperi, haswa wale watu ambao wanafanya taperi ndio marafiki wake, ambapo ameweza kutaja tuliona wazi Adani aliweza kushikwa upande wa Marekani, ambapo amekuwa akiwalaghai watu na pia kuweza kulaghai serikali ambao ni ya Marekani na nchi zingine, na zile pesa kuweza kuzichukua kuziwekeza kwa nchi ndogo, ambapo kwa mfano aliweza kuwekeza nchini Kenya, ambapo alikuwa amechukua kiwanja cha Jomo Kenyatta Airport kwa miaka 30, ambapo watu waliweza kuonekana wakiandamana zaidi na zaidi kuweza kupinga ile Adani, ambapo siku ambaye aliweza kukamatwa cha ajabu, jioni yake basi Rais Ruto aliweza kuitisha press conference ama aliweza kuwaita watu wanahabari na kuweza kusema kana kwamba ameweza kufunga project zote ambazo zingefanyika humu nchini Kenya za Adani, ikijionyesha wazi wananchi pia aliweza kuonekana Wakiweza kuchangia na kujionyesha wazi kana kwamba Rais Ruto ni mtu ambaye hajui ama ni mtu ambaye anafanya mambo ambayo hayafurahishi wananchi, huku wengi wakiweza kumuita one term, ambapo wengi wameweza kutoa mahasira zao kwenye mitandao, wameweza kusema mambo mengi zaidi zaidi. Hiyo basi ndio sababu ambayo Martha Karua ameonekana kuweza kuongea zaidi na zaidi na kuweza kuomba wananchi basi waweze kuchunga na mwaka wa 2027 ama wasiweze kumrudisha, maana ni mtu ambaye ni rais ambaye hajali wananchi, ni rais ambaye anajijali yeye binafsi bila kuwashughulikia wananchi ambao waliweza kumtupia kura kuweza kumpatia ile kazi. Pia ameweza kuguzia mambo kadhaa ya ulaghai, uuaji wa watu ambao ameweza kusema Rais Ruto ambaye ni mtu ambaye alikuwa serikalini na alipoona mambo yamezidi kuchemka zaidi na zaidi, basi yeye hakuweza kujinusuru, hali aliweza kutuma mapolisi zaidi zaidi waweze kufanya mauaji, ambapo aliweza kusema wale ambao walikuwa wanaenda yale maandamano basi walikuwa magaidi, ambapo wazi watu wanajua ilikuwa wanajenzi ambao ni watoto wa wamama walikuwa wanatetea haki yao. Basi Martha Karua ameweza kuisuta hii serikali haswa zaidi na zaidi na kuweza kusema ni serikali ambayo hajawahi kutana nao, na haya ndiyo maneno ambayo aliweza kuyasema Martha Karua.
Today, we have reports that he was taken before a court martial in Uganda, just like we were suspecting. Allegations that he was found with two pistols here in Kenya with which he was going to attack military installations. I wonder whether they are enough even to attack a well-guarded house, leave alone a military installation. You'd expect they would be talking of a cache of arms. How did he come with two pistols on board a commercial plane? Why would they not arrest him if he has two illegal pistols in Uganda and on Ugandan soil? These are excuses dictators give, and it looks like we have two dictators side by side, William Ruto and one Yoweri Museveni. I'm fearing. Everybody now fears going across the border. I wouldn't want to go to Uganda now, lest Ruto follows me there to abduct me, the way Besigye was followed by Museveni's people. What will visitors coming to Kenya feel, remembering that Turkish refugees, people legitimately registered as refugees, were kidnapped, abducted, and forcibly taken back to Turkey against the non-refoulement principle?
Basi usisahau kusubscribe, like, comment kwa mingi na
Okay.
What is happening in Kenya, abduction of nationals and our own nationals and foreign nationals, is actually against
mengineyo zaidi hapa kwenye Chosen Boy KE.